Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kushindwa kwa Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine ni muhimu kwa usalama barani Ulaya. Rais huyo ametoa matamshi hayo katika mkutano wa dharura wa viongozi wa Ulaya mjini Paris nchini Ufaransa. Mengi zaidi na Shuaib Ibrahim.
Katika mkutano huo, Rais Macron ameitaja Urusi kama mchokozi na kusisitiza kwamba kushindwa kwake katika vita dhidi ya Ukraine ni muhimu kwa usalama na utulivu barani Ulaya. Hata hivyo, Macron ameeleza kwamba mataifa ya Ulaya hayako vitani dhidi ya watu wa Urusi, lakini hayataki tu nchi yao ishinde vita hivyo. Mkutano huo wa dharura wa kuiunga mkono Ukraine pia ulihudhuriwa na Chancellor wa Ujerumani Olaf Scholz pamoja na maafisa waandamizi wa mataifa ya Ulaya akiwemo waziri wa maswala ya kigeni wa Uingereza David Cameron. Rais Macron pia amebaini kwamba viongozi wa Ulaya wameridhia kuunda muungano wa kuipatia Ukraine makombora ya masafa marefu pamoja na mabomu. Kwenye mkutano huo, Macron pia alidokeza kuhusu uwezekano wa mataifa ya Ulaya kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine. Hata hivyo, Chancellor wa Ujerumani Olaf Scholz ametupilia mbali uwezekano huo.
Wir haben natürlich auch darüber diskutiert, wie wir diese Unterstützung insgesamt ausgestalten.
Ni wazi tulijadili jinsi ya kuendeleza uungwaji mkono wetu hapa na pale.
Und dabei ist noch einmal erneut in einer sehr guten Debatte miteinander besprochen worden, dass das, was von Anfang an untereinander und miteinander festgelegt worden ist, auch für die Zukunft gilt, nämlich dass es keine
Kwa mara nyingine tena, katika mazungumzo yetu, tulijadili kwamba tunasalia na msimamo wetu tuliokubaliana hapo awali kwamba mataifa ya Ulaya au ya muungano wa kujihami NATO hayatatuma wanajeshi wake kwa ardhi ya Ukraine.
von europäischen Staaten oder von NATO-Staaten dorthin geschickt werden.
Katika siku za hivi karibuni, vikosi vya Urusi vimeonekana kupata mafanikio makubwa ndani ya Ukraine, huku Kiev ikikabiliwa na uhaba wa silaha. Katika mapambano yake na Urusi, kwa kiasi kikubwa Ukraine inategemea silaha za kisasa kutoka kwa washirika wake wa Magharibi, hususan Marekani. Lakini mswada kuhusu kuidhinisha kwa msaada wa dola bilioni 95 ambao unajumuisha dola 61 kama msaada kwa Ukraine bado uko katika njia panda, huku baadhi ya wabunge wawakilishi nchini Marekani wakiendelea kupinga. Mwishoni mwa juma, waziri wa ulinzi wa Ukraine alibaini kwamba nusu ya msaada kwa Ukraine kutoka kwa mataifa ya Magharibi ulikuwa umechelewa na hivyo kusababisha raia wengi wa Ukraine kupoteza maisha yao na sehemu ya ardhi ya nchi hiyo kutekwa. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC.
Nam, shukran Shuaib kwa taarifa hiyo. Tukisalia katika ukanda huo huo Urusi pamoja na Ukraine, kule nchini Urusi ni kwamba mshirika wa karibu wa kiongozi wa upinzani wa Urusi Alex Navalny ameitisha maandamano siku ya mwisho wa uchaguzi mkuu wa Urusi. Leonid Volkov, mtu wa karibu na aliyekuwa mpanga mikakati wa bwana Navalny, amewataka Warusi kupiga kura ili kumpinga Putin na aweze kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa tarehe 17 Machi. Wito huu ulitolewa na Navalny mwenyewe katika chapisho la mitandao ya kijamii mapema mwezi Februari kabla ya kifo chake. Alex Navalny alifariki wiki mbili baadaye katika mazingira ya kutatanisha katika gereza la Arctic. Akizungumza kwa njia ya simu, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alipuuzilia mbali wale ambao watahusika na maandamano hayo na kusema kwamba kutakuwa kuna matokeo ya uvunjaji wowote wa sheria.
Честно говоря, я не видел и не слышал, я не знаю, где они выступали с такими призывами, но
Sijaona au kusikia wapi walitoa wito wao, lakini watu hawa wanaoitwa wafuasi wanajulikana kwa uchochezi wa kukiuka sheria ya serikali ya Urusi.
эти люди, так называемые сторонники, они хорошо известны своими провокационными призывами.
Hii huenda ikaleta madhara mabaya na ina athari za kisheria, na lazima hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wale watakaoitika wito huo wa maandamano.
Призывами нарушать законы Российской Федерации. Это весьма и весьма пагубная практика, она для тех, кто как-то реагирует на эти призывы.
Msemaji wa Kremlin huyo Dmitry Peskov. Alex Navalny, mpinzani huyo mkuu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, alifariki akiwa gerezani akiwa na umri wa miaka 47. Hali yake ilikuwa mbaya zaidi kwa muda wa miaka 3 alipokaa gerezani, ambapo alilalamika kwamba alinyimwa matibabu na alifungwa karibu siku 300 katika kifungo huku akiwa ni mpweke. Fatuma.
Bado tukiwa tukisalia kwenye taarifa hizi za Urusi ni kwamba miaka miwili iliyopita Rais wa Urusi Vladimir Putin alianzisha kile alichokitaja kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine na kusababisha mzozo mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa Ulaya katika miongo kadhaa. Takriban wanafunzi 16,000 wa Kiafrika walikuwa wakiishi Ukraine kabla ya mzozo huo. BBC imezungumza na raia wawili wa Kiafrika ambao wanazungumzia jinsi maisha yao yalitatizika na vita hivyo. Taarifa ya Nura Bida inawasilishwa na Isabela Mwagodi.
Mapema asubuhi ya Alhamisi tarehe 24 mwezi Februari mwaka 2022, Rais wa Urusi Vladimir Putin alihutubia taifa akitangaza operesheni maalum ya kijeshi dhidi ya Ukraine. Kuanzia wakati huo, maisha ya Aisha yalibadilika. Alilazimika kuondoka katika jiji ambalo lilikuwa makazi yake kwa miaka 6.
I don't know how far we had gone from the city or if we were still in Sumy, only for us to see like cars like turned over and burnt to a crisp.
Sijui tulikuwa tumeenda umbali gani kutoka jiji au ikiwa bado tulikuwa Sumy, ila tu niliona magari yakipinduliwa na kuteketezwa kwa moto. Na ghafla askari kadhaa wakatoka na vifaru vyao na kutufokea sana, kisha wakatoa bunduki zao na kuanza kufyatua risasi.
Then out of nowhere, a couple of soldiers came out with their tanks and they were like shouting a couple of things at us. And then they brought out their guns and started shooting at us.
Mwanafunzi wa Nigeria Aisha alisomea udaktari katika chuo kikuu cha Sumy, mji ulioko kaskazini mashariki mwa Ukraine. Hapa ndipo uvamizi wa Urusi ulianza mnamo mwezi Februari mwaka huo wa 2022. Kwa miaka miwili iliyofuata, Aisha alilazimika kusafiri hadi Hungary, Ureno na Uholanzi, ambayo imekuwa nyumbani kwake tangu mwezi wa Juni mwaka 2022. Ameweza kuendelea na masomo yake mtandaoni katika chuo kikuu cha Ukraine, lakini Aisha hajasahau aliyopitia.
My life worth of 6 years.
Maisha yangu yenye thamani ya miaka 6, sitaki hata kufikiria juu ya vitu vyangu, lakini hati zangu zilizopotea ndizo zinazonipa wasiwasi.
I don't even want to buy material things. I don't even want to think about my material things, but my documents, right?
Hivi majuzi mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 25 anasema alifanyiwa upasuaji na bado anaendelea kupata nafuu. Serikali ya Uholanzi imempa onyo la kuondoka kufikia tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu, lakini hajapona vizuri kusafiri kwa haraka. Tulipojaribu kuzungumza na Wizara ya Haki na Usalama, walitutumia ujumbe huu. Walisema kwamba idadi kubwa ya watu wanaotoka nchi za nje ambao waliotoroka Ukraine wanatarajiwa kurudi makwao, na ikiwa wanafunzi hao wanaotoka nchi zinazoendelea wanahofia labda kuvamiwa au kuchukuliwa hatua na serikali zao, basi wanaweza kujisajili kupata makao maalum katika nchi hii ya Uholanzi. Lakini kwa sasa serikali ya Uholanzi imeamua kwamba watakaa hapa kwa muda tu hadi watakapopata afueni ya kurejea makwao. Wanafunzi wengine wa Kiafrika wamelazimika kukatisha masomo yao nchini Ukraine na kurejea nyumbani. Doagni Dong Faustin Jordan mwenye umri wa miaka 26 alikuwa anasomea uuguzi nchini Ukraine. Anakumbuka vizuri siku ambayo alijaribu kutoroka vita vilivyokuwa vikiendelea nchini Ukraine.
That's the worst day of my life that I've experienced.
Hiyo ilikuwa siku mbaya zaidi maishani mwangu ambayo niliipitia.
When we reached the border, it was very, very difficult for black people to Ukraine.
Tulipofika mpakani, ilikuwa vigumu sana kwa watu weusi kuondoka. Wa Ukraine walinitandika kwa fimbo, kisha wakampiga mwenzangu na bunduki ya AK-47 kichwani.
They beat me with a stick, and then they beat one of my mates with the AK-47 gun on the head.
Sasa amerejea Douala nchini Cameroon ambako anatoka.
At the beginning, I was traumatized because guns, bombs, everything.
Mwanzoni niliumia kwa sababu ya bunduki, mabomu, kila kitu. Na sasa miaka 2 baadaye niko sawa na nina amani kidogo akilini.
But now, 2 years later,
Namshukuru Mungu kwa kila jambo.
I'm okay. I have a little bit of peace of mind.
Miaka miwili mbele na huku uungwaji mkono wa nchi za magharibi kwa Ukraine ukipoteza kasi, haijulikani matokeo ya vita hivyo yatakuwaje. Lakini uzoefu wa wanafunzi kama Aisha Dogan unaonyesha thamani ya kuendelea na kuzingatia maslahi ya Ukraine hata wakiwa katika hali ngumu zaidi.